Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo tunamshukuru Mungu kwa uzima, pumzi na afya. Karibu uweze kusikia taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania. Zaidi ni kwenye zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Mwananchi mikononi mwangu. Habari kubwa linaandika Rais Magufuli alivyowashukia wateule wake, Kigogo KCBL afunguliwa mashtaka 32 uhujumu uchumi, Malkia wa nguvu wa darasa la saba ni mwanafunzi aliongoza kitaifa 2019, alifanya mtihani akiwa na deni la ada ya shilingi 500,000. Mahakama yarejesha wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Mahakama ya amuru Tanzania kuilipa IPTL bilioni 426. Mtego wa Chadema kuwanasa wasaliti wa airisha uchaguzi. Watoto wa bilionea Msuya waomba msaada, wadai kuporwa mali za baba yao. Ukurasa wa mwisho unaandika wachezaji Taifa Queens wakata tamaa, Wambura achomolewa bodi ya ligi, Nyoni Domayo watoa neno. Ukurasa wa mwisho wa mwanzo gazeti Habari Leo linaandika Samia mgeni rasmi maonesho ya viwanda biashara Pwani, kwa korti Madedi ruksa kusimamia uchaguzi, Da yaongoza uandikishaji halmashauri ya Arusha hali tete, JPM hatumbua bosi TAKUKURU Mtwara atoa maagizo mazito, wajumbe TFF mambo magumu. Ukurasa wa mwisho linaandika TFF mambo magumu, Diamond atunukiwa tuzo ya heshima, halafu Wambura Mirambo wapewa ulaji TFF. Gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo linaandika TMA yatahadharisha mvua kubwa kunyesha nchini kote, wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi, mahakama ya rufani yatengua uamuzi wa mahakama kuu kesi ya Bob Wangwe, halafu serikali yatoa ufafanuzi hukumu mahakama ICSID. Maajabu makubwa ya mkunga asiyesomea, wadau wajadili mfumo uingizaji mbolea pamoja, wawekwa kitimoto mbele ya Magufuli, alafu kanda ya ziwa yataja siri kung'ara matokeo la saba. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika De Gea aumia shakani kuikosa Liverpool Jumapili, sababu Warundi kuishika Simba, alafu FIFA waishauri TFF sasa isukwe upya, wajumbe kamati utendaji kufyekwa kutoka 22 hadi 13, huku mkutano mkuu ukihudhuriwa na wajumbe. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu linaandika waliojiandikisha kupiga kura wafikia asilimia 74 da kinara. FIFA yaipiga panga TFF, wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi. Mahakama ya rufaa yatengua amri ya mahakama kuu iliyowapiga marufuku majaji wakata hoja ya ukada. Sakata la escrow, Dr. Basi asema serikali haidaiwi. Alafu JPM awaweka vigogo matumbo joto katika ziara yake. Mke wa Nips Haslo hapewa mamlaka kamili. Alafu FIFA yapiga panga TFF, Simba yang'ang'aniwa Kigoma. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo linaandika tenga latumika kumfikisha mjamzito kituo cha afya, kesi ya uhujumu yashindikana kutolewa maamuzi. NMB yazindua huduma mpya ya kuwanufaisha bodaboda. Mnyeti aagiza kukamatwa watafiti madini wanaotafiti bila mafanikio. Afu muuguzi wa kiume abaka hospitalini, yadaiwa ni baada ya kumchoma sindano ya usingizi binti wa miaka 16 aliyekuwa akimuuguza mama yake. Bosi wake asema hiyo ni mara ya pili. TAKUKURU ya mburuta ofisa wa polisi kortini. Alafu Dedi wanachingwea avuruga Magufuli. Gazeti hili Nipashe Majira ukurasa wa mwisho laandika Simba yashindwa kutamba kwa Burundi, wasema Azam hawatoki Uhuru, mvua yatibua mipango ya Yanga. Halafu ukurasa wa mwanzo gazeti Uhuru laandika uandikishaji uchaguzi wa mitaa mwisho leo, panga la fyeka jumla vinara upigaji bandari, kamera za kisasa kila baada ya mita 50 za usika, upitishaji magari warudi kwa kasi, mapato ya paa, mkurugenzi wa bandari afichua siri ya mafanikio, wafanyabiashara wapongeza wakimtaja Rais Magufuli.
JPM ang'oa bosi TAKUKURU mkoa mkutanoni. Dkt. Bashiru asifu utendaji wa bunge madiwani CCM. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba bado yaitambia Yanga, yaongoza ubora idadi ya mabao, Yanga yateswa na washambuliaji. Alafu Taifa Stars ni ushindi tu. Gazeti Tanzania Daima linaandika diwani asakwa kumweka kimada mwanafunzi. Haya. Serikali yapigwa bilioni 400 ni hukumu ya Baraza la Kimataifa la Usuluhishi. Mwanasheria mkuu afunguka, watumishi wasiojiandikisha kutumbuliwa. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Mendes amvisha Ronaldo ufalme wa soka, halafu mabadiliko makubwa Yanga Mwanza vaibu kama lote. Gazeti la Jiji linaandika Mpango aiomba Benki ya Dunia isaidie sekta ya kilimo. Sweden yaipongeza Tanzania mapambano dhidi ya rushwa. Mayweather ataka kurudiana na Pacquiao. Alafu Ujerumani ya mwaga mabilioni mfuko wa NHIF. Majibu ya DDC ya mchefua Magufuli, waponzwa na ucheleweshwaji miradi ya maendeleo. Mwenyekiti CCM afichua siri, JPM atoa maagizo. Mzee Moyo msifu Magufuli asema dash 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 TMA kuna mvua kubwa zinakuja. Madedi ruksa kusimamia uchaguzi. Ukurasa wa mwisho laandika Karia kuteua makamu wa rais, striker Brazil Simba ajitega. Na kupitisha pia kwenye magazeti ya kimichezo na burudani haraka haraka, rafiki uweze kusikia naandika kitu gani, ambapo nitaanza kulikamata gazeti gani hapa. Mwanaspoti linaandika Wambura ang'oka akiacha maswali, kazi imeanza. Majeruhi wafumua benchi Yanga, mabosi wafunguka, wataalamu wapya kutua, Boko arejesha shangwe Simba, balaa timu ya taifa inaishi gesti, msosi wa buku, kisa mbao Pyramids, Yanga yaita kikao fasta, Ndairagije avurugwa na mabeki. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika tabu tupu, David De Gea huenda akaikosa Liverpool. Gazeti jingine la kukamata hapa ni Amani ndugu yangu linaandika mbunge CCM hatishiwa kuuawa, DNA kumaliza utata mtoto wa Diamond, balaa la mchepuko, mke afunga mtaa, azua timbwili, adai talaka. Ukurasa wa mwisho linaandika kijana amlilia Joketi, Maya mume wangu ni surprise. Alafu baada ya kumwaga upupu kwa JPM, mbunge CCM atishiwa kuuawa, bata la Lin Dubai usipime. Nafika tamati ya magazeti haya kwa siku hii ya leo rafiki, asante kwamba umekuwa nami pamoja. Usisahau kwamba Gilly Bonny Online TV application inapatikana kwenye Play Store, kwa hivyo nenda pale pia udownload ili uwe unapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka humo sehemu hiyo. Usisahau pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Bye bye kwa sasa na Mungu atubariki sote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.